Hatua tano ambazo wajasiriamali huwa tunazipitia. Nataka tujichunguze mimi na wewe, wapi tupo, tumefika wapi, tumekwama wapi au tunakwamia wapi? Na sasa tusipoteze muda, tuna mambo mengi ya kujadili. Please subscribe kwanza. Yes. Haya, tuendelee sasa. Yani kisha ni ujumbe uliopo hapa ndani, yani unakuzama, yani ukimaliza kuangalia hii content mimi nakwambia kabisa wewe hutobaki yule yule. Utakuwa tofauti. Leo tunakwenda kuangazia hatua ya 4 katika hatua tano za ujasiriamali ambazo tumekuwa tukiziangazia kwenye series hii. Tumeanza na hatua ya kwanza ambayo tumesema uninformed optimism, matumaini bila uelewa. Una matumaini, huna uelewa. Tumesema hatua ya pili tulikuwa tunaangazia ilikuwa inasema informed pessimism, unaelewa. Unaelewa lakini una hofu, unaona kabisa kwamba mambo kumbe ni magumu. Na tumeangalia hatua ya tatu na ambayo inasema valley of despair, yani bonde la kukata tamaa, kwamba sasa ulianza bila uelewa, ukahangaika hangaika hapo katikati, tunasema matokeo hayakuwa mazuri, kwa hiyo yakakukatisha tamaa. Matokeo ambayo uliyopata hayakuwa sawasawa na malengo yako, hayakuwa sawasawa na matokeo ambayo ulikuwa umeyatarajia, kwa hivyo yakawa yamekukatisha tamaa. Tumesema kwamba kwenye hatua ya tatu ndio hatua ambayo huwa ina separate winner na losers, wale wanaokwenda kufanikiwa na wale ambao wanakata tamaa na kurudi nyuma. Sasa leo wacha tukaangazie hatua ya nne. Karibu. Baada ya kukata tamaa, baada ya kupita kwenye Valley of Despair, bonde la kukata tamaa, tumesema kwamba kwa hatua ya kwanza ni uninformed optimism, matumaini bila uelewa, hofu yenye uelewa, informed pessimism, bonde la kukata tamaa. Tunasema wale waliobaki, walioamua kwamba bwana, mimi napanda huu mlima na ufahamu huu mlima na nimeyaona magumu, nafahamu changamoto zilizopo, lakini nazimudu au naendelea kupambana. Okay, kwa hiyo hawa wanaoendelea ndio watakaofika kwenye hatua yetu ya nne ambayo tunasema matumaini yenye uelewa au informed pessimism. Tumesema kwamba kwenye hatua ya nne matumaini yenye uelewa ni kwamba sasa wewe unaona kigongo kiko mbele yako, unakiona na unakielewa na unasema kwamba bwana, mimi hichi kigongo mimi nafanyaje? Mie nakipanda hichi. Hapa mimi sirudi nyuma hapa. Sasa hivi kigongo nakielewa. Nasema bwana, mimi na Fiat Torino. Sio na Fiat Torino yani. Unajua Fiat Torino hizo gari za zamani sana hizo. Zilikuwa zishundi mlima. Unasikiaga tu inalia mzee ngoma inapanda. Kwa wale watu wa zamani, si nyie vijana, Torino unaijua wapi wewe? Fiat kichwa chekundu inapanda mlima wote, ipe mlima tu unapanda. Kwa hiyo unasema bwana, okay, mimi na Fiat Torino, yani mimi nina uwezo huu mlima, ni japo kigongo kigumu, lakini mimi na hakika kabisa mimi nitafika top yani. Kwa hiyo mimi naendelea kukoma. Sasa hawa ndio watu ambao huwa wanafanikiwa, au hawa ndio watu huwa wanakwenda kwenye mafanikio. Kwenye matumaini bila kwenye matumaini yenye uelewa haina maana kwamba changamoto hazipo. Bado kuna changamoto. Tumesema unakifahamu kigongo, unafahamu mlima, unafahamu magumu ambayo utayapitia, lakini unasema okay, nipo tayari mimi nitapambana. Bado kuna changamoto, bado huna uhakika, yani hakuna uhakika 100% kwamba utatoboa, lakini unasema kwamba kwa changamoto nilizonazo mie najua nitafanikiwa. Mchezo unaelewa, ni game unajua game inapigwaje. Kwa sababu bwana mimi nafahamu, bado kuna changamoto, bado hakuna uhakika wa 100%, lakini sasa nauelewa mchezo, kwa naweza nikajitusu tena, naweza nikatumbukia tena kujaribu. Na hapa ndipo ambapo watu tumesema hapa ndipo panapotengeneza sasa wale wanaokwenda kufuata. Wale pessimisti, mimi wasifanye na nini, wamebaki. Na wale mimi sijui na tatizo gani, nimeshafanya hichi, nimeshafanya hichi, nimeshafanya hichi, sijafanikiwa. Mara nyingine huwa na wenyewe wanabaki. Lakini wachache waliofanikiwa kwenye maisha wanaelewa game na wanajua ugumu wake, lakini wanasema okay, bring it on, let it be, yani bring on, mimi nayo hii. Mimi nayo hii. Baada ya kupita kwenye valley of despair au baada ya kupata hasara na changamoto nyingine nyingi ambazo zilijitokeza awali, au msimu uliopita au wakati uliopita. Asa maybe umekuja kwenye wakati mpya umesema bwana mimi nakuja kukipiga tena, sio? Vitu kadhaa utakuwa umejifunza, ambapo tunasema moja, utakuwa umejifunza sasa game inapigwaje. Unajua kabisa kwamba wewe mchezo unachezwaje. Huwezi kurudi tena kama ukirudi kama hujui mchezo, Mungu wangu, utakuwa utadondoka kwenye matatizo tena. Makosa yamerekebishwa. Naamini kabisa ni yule mzee aliyoenda kulima ufuta eka 100 afu hajui kupiga dawa, kama ataamua kulima ufuta tena atajua kwa maandalizi mapema. Okay? Confidence inarudi. Kwa sababu unajua kwamba okay, sasa walau unakielewa, naelewa, unaelewa sijui drip irrigation, unajua head connector, unajua sijui zinafungwaje, unajua kumbe kuna fertigation inakuwaje, unaelewa elewa, kuna mambo unaelewa, dawa zinapigwaje, kumbe dawa inapigwa jioni, piga dawa jioni, kwa confidence inaanza kurudi. Kwa unajua kwamba kuna kupiga dawa. Mwenzangu unapiga dawa saa 4, ikifika saa 6 dawa imekauka. Jua kali, dawa imekauka. Kesho ukirudi wadudu wale, walikufa wadudu wachache tu, yani wadudu wale. Unaanza jamani napiga dawa wadudu hawatoki. Kumbe ulikuwa makosa yanarekebishwa. Kumbe tu ni makosa kwamba muda wa kupiga dawa ulikuwa sio sahihi. So tumesema tukirudi kwa mkulima wetu, mfano mkulima, kwa mfano sio mkulima bwana, mfano mkulima wetu ule wa kilimo cha nyanya, kilimo cha nyanya, mambo atakokuwa amejiupdate. Kwa sasa hivi kwa mfano tunasema maybe unalima kwa au kwenye msimu, kwenye msimu. Yaani hapa maana yake ni kwamba una produce unavyotaka kuviproduce wakati demand ipo. Unajua kwa sababu naye unachungulia kwamba bwana ni kilima kuanzia mwezi huu. Na data zipo, tumesema si unafanya maamuzi kwa data. Data zipo zinakuonyesha, zinakupa walau guideline kwamba bwana ukilima kuanzia mwezi huu mpaka mwezi huu, matokeo yako yanakuwa kidogo yana nafuu. Hapa maana yake msimu unakuwa kidogo mzuri. Na namna nyepesi kabisa ya kugundua kwamba huu msimu sio msimu mzuri wa mimi kulima ni kipindi ambacho unaona kwamba chochote kile kinachozalishwa ni rahisi kuzalishwa. Umeelewa? Yaani kwa mfano kama unaona kwamba kipindi mazingira haya ni safi kabisa kwa kulima nyanya, sio kipindi kizuri cha kulima, kwa sababu kila mtu anaweza kulima, hata yule mama njanja anaweza akalima na akafanikiwa, yani akavuna vizuri, kwa sababu ni kipindi kizuri, ni favorable environment. Kipindi ambacho unaweza kusema kwamba kipindi kile ambacho kina changamoto, kinawapa changamoto watu wengi kulima, ndicho kipindi ambacho unaweza ukajisukuma kwenda kulima, kwa sababu watu wengi hawawezi kulima kwa sababu nyingi, nyingi tu, mabonde, maji yamekauka, sijui hivi, wadudu wengi, mambo mengi, nini, kiangazi na nini. Kipindi kile ambacho watu wengi wana struggle kufanya production ni kipindi kizuri sana ambacho wewe unaweza ukalima na ukafanikiwa, kama unaweza kuweka juhudi zako vizuri. Yani kama unaweza kuweka mipango yako vizuri, kilima kipindi ambacho watu wengi wana struggle, unaweza ukafanikiwa. Yani chance za kufanikiwa kwako ni kubwa, au kupata hiyo hela ni kubwa, au kutokustruggle, yani kukuta soko liko wazi. Ni rahisi sana kukuta soko liko wazi kwa sababu mara nyingi demand huwa inakuwa kubwa. Kwa kama upo kwenye mazingira, unaweza ukatafuta mazingira ambayo ni favorable, kwamba bwana, mazingira sehemu kubwa ya Tanzania haya yanakuwa ni mazingira magumu kulima hizo nyanya, kulima hizo nyanya. Lakini hapa nilipo mimi, kwa mazingira haya, kwa hali ya hewa hii, kwa nani hii, ninaweza nikalima nyanya successfully. Kutakuwa kuna changamoto, lakini naweza nikalima successfully, which means nitaproduce nyanya wakati demand ipo. Sio bwana? Ukilima kipindi ambacho kila mtu anaweza kulima, yani kila mtu anaweza kuproduce is safe, yani kipindi ambacho salama kabisa kulima, sio kipindi kizuri sana kulima wewe. Na hasa kama, lakini pia kama ni mkulima mgeni, kama wewe ni mpya kabisa kwenye kilimo, hicho ndo kipindi ambacho unatakiwa kufanya mazoezi ya kulima, kwa sababu utazimaster zile changamoto ndogo ndogo zitakazokufanya sasa uwe master wa changamoto kubwa.
Sio kwa sababu mazingira ni mazuri au ni favorable kwa hiyo kila mtu anaweza kulima, hapana. Kuna watu wanalima kwenye hicho kipindi wanapata changamoto na wanafeli. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia hiyo kama playground yako kwa ajili ya kujifunza kulima kwenye kipindi ambacho kina changamoto nyingi, ambacho wakulima huwa wanakuwa wachache shambani wakifanya kilimo. Hiyo sasa ndo unaweza ukaichungulia, yani kwa nini demand inakuwa kubwa? Kuna demand mbili kubwa. Kuna kipindi ambacho mahitaji ni mengi, yani mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo au ni mahitaji ni makubwa ya hiyo bidhaa, unakuta kwamba demand inafanyaje? Inakuwa kubwa. Mahitaji yanakuwa makubwa. Joto kali, tunafahamu kabisa kwamba watu wangependa kula miwa, watu wangependa kula vitu vya maji maji, wangependa kula miwa, wangependa kula matango, wangependa kula matikiti, sio? Kwa sababu yale yana rehydrate, yanafanya maji yarudi mwilini. Kwa hiyo wewe unaweza kuona kwamba okay, kumbe kipindi cha jua kali nikiproduce matikiti kipindi ambacho jua ni kali, mwezi wa Oktoba, Septemba kidogo, lakini Oktoba, Novemba na mwanzoni mwa Disemba, kipindi ambacho temperature inakuwa iko juu, beach activities ni kubwa, watu wako outdoor sana. Unaweza kusema hey, hiki ndio kipindi kizuri cha mimi kulima nini? Kulima matikiti, kwa sababu matikiti yatali hydrate watu. Mtu badala ya kuona kwamba ninywe maji, anaweza akagrab kipande cha tikiti akapoza joto, maana yake akapata matikiti akapata na sukari, kitu ambacho watu wengi huwa wanapendelea. Ndio bwana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vitu kama hivyo. Hizo ni moja ya vitu au ni moja ya maangalizo au ni moja ya dalili kwamba okay, sasa hivi naweza sasa unaweza uka pre-plan kwamba okay, nataka nivune matikiti yangu mwezi wa 10 au 11. Hapo ndo nataka mimi nivune. Kwa hiyo kama utavuna kipindi hicho ambacho demand ni kubwa, maana yake unaweza ukasukuma mzigo wako bila shaka yoyote. Lakini zipo changamoto za kulima kwenye kipindi hicho, na ndio maana watu wengi huwa hawalimi kwenye hicho kipindi, kwa sababu kama hauna mfumo wa umwagiliaji wa uhakika huwezi ukatoboa. Kama hauna chanzo cha maji cha uhakika huwezi ukatoboa, si ndio bwana? Kwa hiyo kwanza uwe na chanzo cha maji cha uhakika, pili uwe na mfumo wa uhakika wa umwagiliaji. Hapo ndipo unapoweza ukafanyaje, unaweza ukafanikiwa. Na tatu, kipindi cha joto, kwa sababu yani vyakula kwa wadudu, vyakula vyote vinakuwa havikuwa available. Kwa maana hiyo, hiyo kijani ambayo una introduce ndio itakuwa source of food kwao, which means utapata mashambulizi ya wadudu mara kwa mara, kwa sababu there is no grass, na wewe umeintroduce grass, umeintroduce vegetable, umeintroduce food, na ndio maana wadudu wanaweza kufanyaje, pressure ya wadudu ikawa kubwa. Kwa hiyo hayo unatakiwa uyashike. Kwa hiyo pressure ya wadudu inakuwa kubwa, yani inakuwa haraka kwa sababu unajua. Na vile vile maji, source of chanzo cha umwagiliaji, maji ya kumwagilia hicho nataka kufanya lazima ikiwe ni chanzo cha uhakika. 2 3 vitu viwili au vitatu unakuwa unavyo. So ukiwa na hivyo vyombo vitatu, pia usisahau kwamba uwe na elimu ya kutosha kabisa ya kuhakikisha kwamba unaweza ukamanage hilo shamba, hilo zao unaotaka kulilima mwanzo mwisho. Watu wakisema mwanzo mwisho, maana yake unaweza kumanage kuanzia unapopanda mbegu, management ile, kukuza, kuvuna na kuuza. Hayo maeneo manne unatakiwa uwe unaweza kuyamaster au umeyamaster, unaelewa. Sio lazima uwe master 100% lakini walau uwe unauelewa kwenye hayo maeneo, kwa sababu kukosa moja wapo utarudi kwenye valley of despair. Unapunguza okay, unalima kwenye msimu. Tumesema umetafuta soko. Soko kutafuta maana yake kwanza kuangalia kwamba demand. Kwa hiyo unatafuta soko. Na hapa kwenye soko kuna ni nani pana kidogo, kwa sababu kwenye soko unaweza kuangalia demand ipo na capacity ya hiyo demand ipo. Okay, una soko lipo, capacity yake ipoje? Kwamba inaweza ika consume kiasi gani? Inaweza ika consume hizo tani 18 unazolima. Kama upo nje, uko mbali sana na soko kubwa. Soko makubwa Tanzania, nafikiri Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma ndo inakuwa soko la pili kubwa, Dar es Salaam ikiwa soko la kwanza. Sasa unasema okay, soko niko mbali na soko kilomita ngapi kutoka ulipo mpaka masoko haya makubwa ambayo anaweza akala hizo tani 18, tani 20, tani 60 au tani 40. Lakini ukiwa kwenye haya masoko ya mkoani tunajua kabisa kwamba ile consumer rate yake ni ndogo. Masoko ya wilayani consumer yake inakuwa inazidi kupungua. Kwa lazima umatch production yako na demand na ukubwa wa soko.
Na vile vile unajua kabisa kwamba soko lako ushawatembelea wateja wako pale, unajua ushachukua chukua oda. Bwana mimi mwezi wa 11 nazalisha nyanya. Kwa hiyo umeelewa, na bado unaendelea kuwa call, yani ku update yani. Bwana sasa hivi nyanya zimetoa matunda, vipi? Unakutana nao na nini? Usisahau kunywa nao soda. Wanasema relationship building. Una build relationship. Usisahau, it's very important. Je, katoka tu, oya bwana mimi nina nyanya nauza hapa. Na watu watakushangaa, wewe vipi umetokea wapi? Umevuna ndio unaenda kuambia watu una nyanya unauza. Wewe umetokea wapi? Alafu unajua kwa biashara za wakakucheka rafiki yangu. Kama soko libaya wakakucheka wakakupa pole. Okay, unatafuta soko mapema. Au pia wakakushauri kwamba umekosea kulima kwenye msimu, njoo ulime kwenye msimu bwana, kuna msimu mzuri. Juzi tu tulikuwa na shida ya nyanya kwa mambo kama hayo. So ukisocialize nao watakupa elimu nzuri, watakusaidia kujua kwamba sokoni kuna nini na nini kinatakiwa sokoni. Unafanya maamuzi, unafanya maamuzi kwa data, sio mizuka. Kumbuka kwamba sasa ushakuwa unaanza kuwa scientific. Unakuwa scientific na vile vile unakuwa, anasemaje, unakuwa informed, unakuwa scientific na informed. Mambo mengi haya ya biashara yanaendeshwa kwa data. Umeelewa? Yanaendeshwa kwa data, taarifa, nini unaziita da nini? Okay, unaendesha kwa mtindo huo, sio? Sasa maamuzi yako mengi yanafanywa kwa, tumesema unajua soko liko wapi, unajua ukubwa wa soko, kiasi gani, hizo ni data. Uko umbali kutoka ulipo mpaka soko, unafikaje soko, gharama za kufikisha mzigo wako sokoni. Ukimkimbia dalali, maana dalali anaweza akakutengeneza wewe ni ngazi yake ya kufanikiwa. Kwa hiyo unamkimbia dalali. Sasa unatakiwa kujua okay, soko nitalifikiaje hilo soko, ni kiasi gani, gharama kufika hapo sokoni ni kiasi gani. Kwa hiyo hizo ni data ambazo unakuwa unazo. Sawa bwana? Na sio mizuka tumesema, sio excitement, ni data. Unaendesha mambo yako kwa data. So optimism ambayo unayo sasa hivi sio ile optimism ya ndoto ile ulikopo nayo ile. Sasa hivi ni optimism ambayo unayo wewe, ni optimism ambayo ni ya uzoefu. Sema ile hope na matumaini ambayo unayo, sio matumaini ya ndoto kwamba bwana nitaenda kupiga hela au nitapiga sio kiasi hichi, wewe una ki-Excel chako hapo hesabu nyingi sana. Hapana, ni uzoefu ulioupata ama uzoefu ambao nao. Uzoefu ule ambao nao ndio unakupa hayo matumaini, sio mizuka. Bond of despair, wale walioelewa kwamba kupata hasara, kupata changamoto ambazo zilinipelekea kupata hasara ilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu sikuanza vizuri. Maana lazima uwe na uelewa kwamba sikuanza vizuri ndio maana nilipata hasara. Umeelewa? Sikuanza vizuri ndio maana nilipata hasara. Sikuwa na taarifa za kutosha ndio maana nilipata hasara. Sikuwa na hichi ndio maana nilipata hasara. Hakukuwa na chanzo cha maji cha uhakika ndio maana nilipata hasara. Hizo sababu zilizokupelekea kupata hasara unakuwa sasa umefanyaje? Umezijua. Sikulima wakati mzuri, sikulima kipindi ambacho demand ni kubwa, kwa soko pia ilisumbua. Sasa matumaini yanarudi, lakini sio matumaini yale ya kubangaiza, ni matumaini ya experience. Sio matumaini yale ya nyakunyaku yale umemwona mshikaji anahesabu hela unajua kumbe kama anahesabu hela hapa na mimi nahesabu hela hapa. Au kama hapa anahesabu hela basi mtu yote anaweza kuhesabu hela. Yes, mtu yote anaweza kuhesabu hela. We don't deny that, hatukatai hilo. Mtu yeyote anaweza kuhesabu hela. Kinachofanya mtu aweze kuhesabu, yoyote yule aweze kuhesabu hela ni kwamba huyo mtu lazima awe na uelewa. Yaani hiyo ndo key point. Lazima awe ana uelewa, lazima aelewe hicho anachokifanya. So kama huna uelewa ni ngumu kuhesabu hela. Utaona wenzako wanahesabu hela. Na michubuko, na misononeko na majuto, lakini tukaona kwamba kuna kila sababu ya kuendelea na hii safari. Sio mwisho. Sio mwisho. Unajua mtu anaposema kwamba huyu mwingine hakuna kukata tamaa, au huyu mwingine alifanikiwa kwa sababu hakukata tamaa. Hapana. Huyu hakufanikiwa kwa sababu hakukata tamaa. Huo ni uongo.
Huyu alifanikiwa kwa sababu alipata uelewa. Umeelewa? Sio kukata tamaa. Kupata nini? Kupata uelewa. Huyu mtu alikuwa enlightened, alipata uelewa na ndio maana alifanikiwa. Sio kwamba alifanikiwa kwa sababu ya kukata tamaa. Huo ni yani, ukianza kusema kwa sababu hutojua ni nini ambacho kilikugharimu hapa. Ulielewa changamoto iliyokusababisha ufike hapa na ukaelewa namna gani ambavyo unaweza kuitatua hiyo changamoto, hukurudi nyuma kama wengine au hukwenda kutafuta mchongo mwingine. Uliamua kwamba okay, huu mchongo mimi utanitoa, kwa sababu kama ule pale kautoa, huu mchongo pia mimi utanitoa. Lakini umewekeza kwenye uelewa, umekuwa informed. Kwa kuwa umekuwa informed, then umeamua kwamba okay, naendelea safari. Sawa bwana. So hicho peke yake ndio kitakachokufanya wewe ufanikiwe. Sio kukata tamaa tu peke yake. Hapana. Sio kukata tamaa tu peke yake. Hapana. Sio kuvumilia tu peke yake. Hapana. Ni kuvumilia ukiwa una uelewa. Sio tu bwana yule kukata tamaa, alifanikiwa kwa sababu kukata tamaa. Hapana. Ukienda na akili hiyo ndugu yangu unaweza ukadondokea tu pua tu kirahisi sana. Unatakiwa uwe na uelewa kwamba bwana huyu hakukata tamaa kwa sababu alipata uelewa, alijiongezea ujuzi, aliongeza maarifa. Ndio maana alifanikiwa. Sio mtu ambaye hakukata tamaa. Wale waliokuwa wamekata tamaa wamerudi nyuma. Na hawa ndugu yangu ni 99%. Ameelewa? Ambao hawataki kujifunza. Hawa ndio huwa wanarudi tamaa, waoga, wanarudi kutafuta michongo mengine, wanaamua kufanya chochote. Waoga wale kina pessimisti, hawataki kufunguka, hawataki kujifunza, hawataki kuelewa. Wanahisi kwamba mizuka, yani fear, ndio inaweza ikafanya, ndio inawafanya wafanye maamuzi, sio kwamba huyu mtu kajifunza anaelewa. Sasa hawa ndio wengi, wengi huwa wanarudi nyuma kwa sababu hiyo. Hataki kujifunza, na kitu yenyewe ngumu. Unakumbuka somo ya hesabu eh? Watu wengi walifeli kwa sababu kitu yenyewe ngumu hiyo. Sio kwamba kukazana kwamba hii kitu ni ngumu, lazima nipambane nijue, au lazima nipambane nijue. Hii kitu ni ngumu, nisipojifunza, nisipoongeza jitihada katika kujifunza sitaelewa. Mtu anaona anachagua njia nyepesi. Ndio hii unachagua njia nyepesi. Na njia nyepesi watu wanaichukua ni kwamba badala yeye kuwa responsible kwamba sikuwa na uelewa, anatafuta mtu wa kumlaumu. Ndio utasikia kwa nini serikali haiweki viwanda vya kukamua nyanya, kutengeneza tomato sauce? Hey, sasa hiyo si fursa. Kwa nini usianzishe kiwanda cha kutengeneza tomato sauce? Hiyo si fursa. Anzisha kiwanda cha kutengeneza tomato sauce, sio? Ukuta maembe mengi wanakwambia kwa nini serikali haianzishi viwanda vya kukamua juisi? Sasa si fursa, kamua juisi mwenyewe. Huna self reflection ndugu yangu, ndo kinachokudidimiza. Unatafuta mtu gani wa kumlaumu? Unapokwama, unapopata changamoto, unapokutana na changamoto yote, unapofika kwenye bonde, unapopata hasara, unapopata changamoto kama hizi. Sema hasara, maana hasara sio changamoto, sio? Hasara ni matokeo ya wewe kutokujua changamoto. Maana kama ungejua changamoto ungeweza kusolve. Tuelewane. Tuelewane. Tuelewane hapa. Umefika, umepata hasara sio kwa sababu, kwanza hasara sio changamoto. Hasara ni matokeo ya wewe kushindwa kukabiliana, kutokuwa na majibu ya changamoto ambazo ulikutana nazo. Kukuwa na majibu ya changamoto ambazo ulikutana nazo, hivyo imekupelekea wewe kufeli, imekupelekea wewe kupata hasara. Lazima tuelewane.
Hasara sio changamoto. Hasara ni matokeo ya wewe kushindwa kukabiliana na changamoto ulizokutana nazo. Hiyo changamoto yoyote ile uliokutana nayo, hiyo changamoto uliyokutana nayo, kwa kushindwa kwako wewe hapo kuisolve, utafuta solution kwenye hiyo changamoto, imekupelekea wewe kupata hasara. Unapopata hasara, lazima ujiulize maswali wewe mwenyewe. Ninakwama wapi ama nimekwamia wapi? Ni nini ambacho kimenikwamisha? Sio kutupia lawama sehemu nyingine. Unajua tuna tabia sana ya kumtafuta mtu wa kumtupia lawama. That sio busara kabisa. Hiyo sio busara kabisa. Busara ni wewe kufanya reflection, kufanya self reflection. Je, nina taaluma hiyo? Na ili jambo nalofanya na ujuzi huo, nina taaluma hiyo? Nina resources za kutosha kabisa kwenye hili jambo ninalofanya? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukajikuta kwamba wewe mwenyewe resources zako hazifiti kufanya hilo. Ndio haya mambo tunasema unaendeshwa na mzuka, tamaa. Ni matamaa tu yamekubeba yamekupeleka hapo. Umeelewa? Sasa huna resources za kutosha kufanya hilo jambo. Na resources za kutosha inaweza ikawa kwamba okay, sasa sina resources za kutosha, wacha nifanye kwa udogo, lakini kwa sababu huna resources za kutosha unataka kufanya kwa ukubwa, ili wewe na uonekane big boy, yani big player. Yani kwamba kwenye hiyo game na wewe ni big player. Sasa haya mambo yanakukwamisha, yani it's nonsense, kwa sababu wewe unachotakiwa kujipima, unatakiwa kujipima na mafanikio ambayo yani wewe unapimwa na mafanikio. Watu wapimi how much, watu wapimi mwanzo, wanapima the finishing line. Yani umefika kwenye finishing line afu umefikaje kwenye finishing line. Watu wapimi mwanzo wako, mwanzo wa safari yako. Ukianza safari yako kila mtu anakuwa skeptic tu, hata kama utamconvince vipi kwamba bana mimi kwenye hii safari nitafanikiwa, wote watakuwa skeptics. Skeptics ni watu watakuwa wanakuangalia kwa mashaka kwamba huyu bwana anaweza kufanikiwa au kweli anaweza atafanikiwa kweli, kwa sababu watu watakuwa very skeptic na wanaruhusiwa kuwa skeptic. Watu watakupima utakapomaliza safari yako kwamba wewe umefanikiwa wewe au umefeli. Halafu kiachia watu ni kwamba wewe una malengo, ndio maana unasema kwamba mimi nataka kufanya hili jambo, sio wewe mwenyewe. Je, malengo yako yanatimia, yatatimia? So shida sio hii inanifanya nikupe story moja ambayo nimekutana nayo hivi punde. Hii inanirudisha sasa nyuma nikupe hii story ambayo very muhimu sana. Pata ushauri kwa bwana matikiti ni hela na nini, akaona okay, ngoja niingie kulima matikiti. Ana uelewa hata kidogo rafiki yangu. Yaani hata kidogo. Kwa kweli nilitembelea lile shamba ilinisikitisha sana. Yaani from the beginning, from that get go nilikuwa najua kabisa kwamba ndugu zangu matokeo atakayoyapata yatakuwa sio ya kufurahisha. Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini walipofika mwisho wa safari nilikutana nao tena. Walikuwa wanaonyesha kwamba wako disappointed sana na badala ya kufanya self reflection walikuwa hawafanyi self reflection, wanamlaumu yule aliyewashauri waingie kwenye huo mradi. Yaani wanamlaumu yule bwana aliyowaingiza kwenye game. Yaani asingekuwa fulani mimi nisingekufanya. Nilivyokutana nao nikamwambia bwana sikilizeni. Hii game mmeshapiga mpaka mwisho. Mshaona changamoto. Furahieni kama mnataka hii iwe fursa kwenu, maana yake kuna jambo mmejifunza. Lakini kama mtalaumu watu, mtamlaumu yule aliyoingiza kwenye biashara, maana yake nyie, yani nyie maisha yenu yote itakuwa ni ya kuwalaumu watu, kwa sababu ni ngumu sana kukutana na jambo. Hata tuseme ni ngumu sana, wote sisi tunashawishiwa kuingia kwenye michongo hii, sio? Mshikaji wako amekuta sehemu kuna fursa na bana kuna fursa hapa, afu unaonekana kwamba unaiweza, hebu pambana nayo. Umeelewa? Ndivyo tunavyopata taarifa hizi, sio kwamba kwenye ndoto tumelala tunaota afu tunaoteshwa fursa na maeneo hamna, ni hivyo yani kwamba sawa hivyo sasa kwamba jambo hili nalipenda na mambo mengineyo. Mimi niliwaambia kitu hichi, tunaambia bana furahieni kwamba sasa mmejifunza kulima matikiti.
Kwa sababu hamjawahi kulima matikiti maisha yenu yote. Kwa hiyo walau sasa mmejifunza kulima matikiti yani. Sio? Cha kwanza mnajua msimu gani mlime matikiti. Cha pili mnajua matikiti yanataka nini. Mambo ambayo nyinyi hamkuwepo nayo wakati mnaanza hii biashara. Mambo ambayo of course kwa sababu pia tu ile kuelimishana na nini. Uwezo wanao wakulima, financial hela sio shida yani. Na nakumbuka kuna kipindi kwa nipigia simu, bwana tunataka sasa tulime nyanya. Nikamwambia ehe, mtarudi kule mlikotoka. Tunataka tulime nyanya, sio nini? Hapana. Wamepata mshauri mwingine kwamba wewe huku bondeni huku chini huku kuna maji, kuna unyevunyevu, njooni mlime nyanya hapa. Niambia sikilizeni, yani mkilima nyanya huko hiyo nyanya haitoki. Tunaelekea majira ya mvua, afu nyie mpo bondeni na bondeni ndo maji huwa yanawahi kuja. Kama mnataka kulima nyanya tunaelekea kwenye mvua, tafuteni shamba ambalo kidogo limeinama kwamba mvua ikinyesha maji yatakuwa yanatoka shambani. Lakini mkisema mnakwenda kulima tena bondeni tena kwa sababu kuna unyevu huku juu ni kukavu, mmeshindwa kumwagilia, msifanye hivyo yani. Alafu mnakimbilia wapi? Mnakimbilia wapi? Mna muda wa kutosha. Kama unaweza kukimbiza, kama mna muda wa kutosha, tafuteni seminar. Nendeni kwenye seminar mkajielimisha hizi mambo zinafanya. Nendeni seminar kwanza, afu mkirudi mna mwaka, mna msimu ujao ambao mnaweza mkajipanga vizuri namna gani mnaweza mkakabiliana na hili jambo kama mmeona ni fursa na mngependa kuendelea kufanya. Umeelewa? Ondokeni kwenye hiyo mentality ya kublame mtu, yani kulaumu mtu. Shift, ingieni kwenye mentality hii sasa kwamba bwana tulifanya makosa. Kwa sababu mwisho wa siku kama mtu alikushauri, si ulikuwa ushauri tu, ulikuwa unaweza kukataa kukubali. Sio? Hakushikia akili, sio? Ulikuwa unaweza kusema kwamba okay, ulikubali kwa sababu ulievaluate kwamba ulikuwa ni ushauri mzuri. Sasa kuanzia hapo chochote kile kinachotokea mbele ni juu yako yani, sio juu ya ule mjomba aliyokushauri. Hiyo unatakiwa kuielewa. Ukisha mtu akikushauri jambo ukabeba ushauri wake ukasema yep, huu ushauri ni mzuri, nitaufanyia kazi. Ukipata matokeo mabaya, yule bwana hayupo, wewe upo pale. Hiyo ni juu yako wewe, kwa sababu kama hasara umepata wewe, sio yeye. Umenielewa? Kwa hiyo unakuwa responsible wewe mwenyewe, kwa sababu hayo sasa ni mambo yako, hakukulazimisha. Kwa hiyo ungemwambia bwana, ushauri wako mbaya, siwezi kuufanyia kazi. Ushauri wako mzuri na ufanyia kazi. Ukishasema ushauri ni mzuri unaofanyia kazi, maana yake matokeo ya ule ushauri yatakuwa juu yako. Yakiwa matokeo mazuri, it's all on you, sio aliyokushauri. Yakiwa matokeo mabaya, it's all on you, sio yule aliyokushauri. Na matokeo mabaya mimi huwa nachukua sehemu mbili, kwamba ni nini nimejifunza kutoka kwenye haya matokeo mabaya. Ni vizuri nimekuwa exposed kwenye hili jambo, na vizuri nimepata matokeo haya. Kwa maana hiyo sasa ninaweza nikapiga hatua mbele nikiwa na confidence, kwa sababu walau sasa naelewa hili jambo vizuri ama vile lilivyo. Hatua ya tano, tuangalie ni mambo gani ambayo yanaweza kujitokeza, mambo gani ambayo yanaweza kujitokeza kwenye hatua ya tano, na mambo gani ambayo tunaweza kujifunza kupitia hatua ya tano. Kwa sasa ni kuache, lakini nakukaribisha mno na sisitiza usikose video inayokuja tukiangazia hatua ya tano. So it's time for shameless promotion. Please just like mzee. Nipe like, ipe content. Unajua like siku hizi imekuwa ndo current. Alafu subscribe. Usisahau kugonga notification bell. Hakikisha kabisa unabonyeza hiki kibeli hapa. Mguu yako hapa naposhusha vitu vingine. Vitu vingine uwe wa kwanza kuvipata. Alafu sambaza upendo. Najua kwamba kwenye video hii kuna kitu kimoja umekipata, ungependa kushare na ndugu yako, labda yupo kwenye moja ya stage hizo hapo na unataka kumpush kidogo na unahisi kabisa kwamba hii content ingemsaidia, please share naye, share naye. Na sababu yote ya kutokushare naye, share naye, share some love. Comment hapo below. Kwa sasa keep pushing man, keep pushing, keep fighting. Najua tu yani mambo tu yatakuwa sawa. Sawa bwana. Adios muchachos, tukutane kwenye video nyingine.